Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao umekutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo, na hatimaye Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kupata ushindi wao wa kwanza kunako michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama ni Mtanzania mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe nani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Fahamu mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, lakini katika kipindi cha kwanza dakika ya 15 Shadrack Isaka Boka aliweza kucheza rafu ndani ya box na mwamuzi wakati akaamuru kuwa mkwaju wa penalti, na penalti hiyo ikapigwa na golikipa wa TP Mazembe Alune Bandarafati, na Alune Bandarafati akaweza kumuuza golikipa wa Yanga Sports Club ambaye alikuwa amesimama katika mlingoti mitatu ambaye ni Djigui Diarra, na Yanga Sports Club wakaweza kuruhusu bao katika dakika ya 16. Tunashuhudia Yanga Sports Club hawakupoa, wakaendelea kulisakama lango la TP Mazembe, na ndipo katika dakika ya 33 Clement Mzize akipokea pasi iliyopigwa na Shadrack Isaka Boka akaweza kuiandikia klabu ya soka Yanga bao la kusawazisha kwa kupiga shuti kali nje ya box. Lakini tunashuhudia mpaka half time Yanga na TP Englebert Mazembe walikuwa bao 1-1. Kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika 56 Stephane Aziz Ki akaweza kufunga bao lake la kwanza kunako ligi ya mabingwa barani Afrika akipokea setup ambayo aliweza kuwekewa na Khalid Aucho, kisha akampiga tobo golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Mazembe. Lakini Yanga Sports Club wakaendelea kupush, na ndipo katika dakika ya 60 Clement Mzize akipokea pasi safi iliyopigwa na Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la tatu. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa neno kwa Yanga Sports Club. Cha kwanza ameweza kuipongeza klabu ya soka Yanga Sports Club kwa kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania kunako michuano mikubwa ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kupeperusha bendera vizuri ya nchi ya Tanzania. Lakini kingine ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kukifanya kama kawaida, kuna goli la mama na Yanga Sports Club wameweza kufunga magoli 3. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli la mama ni shilingi milioni 1 ni shilingi milioni 5 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo Yanga Sports Club wameweza kuvuna milioni 15 kwa kuweza kufunga mabao 3 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea pale nchini Kongo. Lakini kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wao nao pia wameweza kutoa neno, ambapo CAF wao kwa upande mwingine wameweza uposti msimamo wa kundi A, ambapo msimamo unaonyesha klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kupata ushindi na sasa wametoka kule chini ya mkia ambapo walikuwa wanaburuza mkia katika nafasi ya 4 kisha kupanda mpaka nafasi ya 3 kwa sasa wakiwa na alama zao 4. Katika michezo minne ambayo Yanga wamecheza, wameshinda mmoja, wamefungwa miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo CAF wao kwa upande mwingine wameanza kuandika ujumbe wa Kiingereza, ambapo ujumbe huu tutakwenda kunukuu kile ambacho CAF wameweza kuiandika. CAF wanasemaje? Wanasema hivi, Yanga turns things around, wakimaanisha kwamba Yanga wameweza kubadilisha vitu. Kwa hiyo kwa upande mwingine lolote linaweza kutokea kunako msimamo wa kundi hili. Yanga anao nafasi pia kwa sasa ya kuweza kufuzu kwenda robo fainali kama akishinda mechi zake zote zilizosalia. Kwa hiyo kwa upande mwingine iko ndio kilichojiri kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakiamini kwamba Yanga wanaweza wakabadilisha mambo na kila kitu kikaenda sawa. Nini maoni, ni mtazamo? Je, kwa upande wako unaiona nafasi ya Yanga kwenda robo finali? Dondosha maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.